Na wageni waalikwa, bonanza hili limetanguliwa na michezo. Huu ni utaratibu mzuri sana mlioubuni na muweze kuendelea kwa namna hiyo, ili watu wasitoke bure hapa, aidha anakuja kuona burudani au anakuja kupata elimu au anapata hivi vitu vyote. Napongezeni sana kwa ubunifu huu na kwamba mmeweza kufikia idadi kubwa sana ya vijana ambao bila kuwa na michezo kama bonanza hivi isingekuwa rahisi sana. Nimeambiwa kwamba jumla ya washiriki 1814 wamefika katika bonanza hili hapa, na miongoni mwao washiriki 760 wamepatiwa huduma ya mabanda. Kati ya hao watano waligundulika kwamba wana viashiria vya saratani ya mlango wa kizazi, na hao bahati nzuri haijaishia kupima tu, lakini wameendelea kupatiwa matibabu ya awali na kupewa rufaa katika vituo vinavyohusika. Jumla ya washiriki 33 waligundulika kuwa na changamoto ya masuala ya lishe na kupewa ushauri. Na nimeeleza vile vile kwamba jumla ya washiriki 84 walipewa ushauri wa kupima VVU, kati yao hakuna aliyegunduliwa na kuwa na maambukizi. Aidha, washiriki wawili walikuwa na changamoto za ukatili wa kijinsia. Katika ziara yangu kutembelea mabanda, nimeshauri kwamba popote pale inapowezekana utoaji wa taarifa kuhusu ukatili wa kijinsia ufanyike kwa faragha sana, kwa sababu baadhi ya watu ambao ni wahanga wasingependa wenzi wao waliohusika na hicho kitu wakajua hatua zilizochukuliwa namna hiyo. Naamini hili liko ndani ya uwezo wetu, tunaweza kulifikia. Lakini pale inaposhindikana, wale walio na ujasiri wa kuweza kutoa taarifa hizo hadharani na wapewe muda wa kufanya hivyo bila uoga wowote. Vijana na wageni waalikwa, nichukue nafasi hii kutoa wito kwa vijana, wazazi, walezi na jamii kwa jumla. Hapa niende na hili swala kwamba mitaa yetu, vijiji vyetu havijawahi kuzaa watoto. Sio rahisi, na tuache kusingizia mitaa, kuwaita watoto wa mitaani. Hapana, ni watoto wetu, wana baba zetu, wana mama zao, wanatoka katika kaya zetu. Hawa ni watoto wetu, tuweze kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunawapa hizi huduma. Nishukuru sana Wizara ya Afya.
Tambua vijana wana changamoto nyingi sana, wakati mwingine zinawafanya wasiweze kufika katika vituo vya afya. Kwa hiyo tukasema labda tufanye bonanza la michezo ambao kwa vijana itawavutia sana, kwa maana wanakuja kucheza, lakini wakati huo huo wanapata elimu ya afya. Na elimu ambayo tumewapa vijana hawa kwa kipindi cha tarehe 12 mpaka leo tunaenda kuhitimisha. Tumewapa elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini elimu ya kujikinga na mimba katika umri mdogo, kwa sababu takwimu zinaonyesha 22% ya mabinti wanapata ujauzito wakiwa chini ya miaka 18. Na lengo la serikali ni kuona mabinti wetu wanatimiza malengo, na binti ambaye anapata ujauzito chini ya miaka 18 ana hatari kubwa ya kupoteza maisha, aidha yeye mwenyewe au mtoto au wote wawili.